Karibu sana Kinondoni, karibu kata ya Kijitonyama. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo katika eneo hili sote tukiwa na afya. Ni shukurani kubwa sana leo Mheshimiwa Rais umetutembelea katika jimbo letu, tunajisikia fahari sana, nasema karibu sana Kinondoni. Mheshimiwa, kazi ambayo unakuja kuifanya leo ni moja kati ya kazi kubwa ambazo serikali yako inaifanya kwa jiji la Dar es Salaam, na kwa Kinondoni inakwenda kubadilisha mandhari na sura ya eneo letu hii. Nafikiri inaweza ikafanana kidogo na kule Dubai walivyoanza kufanya kazi kama hii, wakatengeneza kamji kanaitwa Downtown Dubai. Naamini sasa Dar es Salaam Kinondoni tunakwenda kuwa na Downtown Dar es Salaam. Eneo hili ni very prime. Miundombinu iliyotengenezwa Mheshimiwa Rais inatoa taswira hakika Dar es Salaam ni jiji la kutumainiwa. Mheshimiwa, nitazungumzia mambo matatu. Niruhusu nizungumze swala moja la kijumla, na hili nilisema katika nafsi yangu siku nikipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais nataka niliseme. Nalo ni kwa jinsi gani waheshimiwa wabunge, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti kule bungeni, tunavyoridhishwa na uendeshaji wa serikali yako kwa uwazi kabisa. Nilikuwa nateta na mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pale. Hivi ni wakati gani serikali imeweza kukopa fedha halafu waheshimiwa wabunge wakaitwa kupitia kamati, kupitia bungeni, wakaambiwa hebu angalieni jinsi mtakavyozitumia fedha hizi kwa manufaa ya Watanzania na Tanzania yenyewe, kama sio juzi 1.3 trillion shillings ulizozipata. Naomba Watanzania na hasa watu wa Dar es Salaam tuipige makofi sana jambo hili. Umeweka viwango na itakuwa kazi kubwa sana kwa wengine kuweza kuzifata. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tunaridhika na kukushukuru kwamba umekuwa unatusikiliza sana Watanzania na mijadala ya bungeni kule. Nakumbuka mambo mengi ambayo tunazungumza kwa niaba ya wananchi unayasikiliza na kuyatolea majibu. Mfano, swala zuri la tozo umelipatia ufumbuzi. Swala la wakulima mpaka ukaleta mswada bungeni kwa ajili ya kuondoa tozo ambayo ilikuwa ni kero. Ni usikivu huo. Juzi hapa tulikuwa na matatizo kama alivyosema mkuu wa mkoa pale Mwenge kwenye uwanja wetu ule wa mpira, zile changamoto ambazo zimejitokeza. Nilikuwa na kuzungumza naye Mheshimiwa Makala, nikazungumza na naibu waziri wa TAMISEMI kwamba tuombeeni serikalini miradi hii iendelee kujengwa wakati taratibu nyingine zikifuatwa. Mheshimiwa Rais, serikali yako haikusita, umeruhusu miradi ile iendelee. Sisi kama Kinondoni hatuna cha kukulipa bali kukupa sapoti kubwa sana katika kazi zako na kukuombea kwa Mungu ili aendelee kukupa afya njema. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tumepokea katika hizi fedha za COVID 3.3 billion shillings kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga maeneo ya hospitali na vile vile elimu. Kinondoni mimi nilihitaji shule mbili za sekondari. Kata zangu mbili hazina sekondari, kata ya Tandale na kata ya Kinondoni. Nafurahi kusema Kinondoni tumepata fedha, tutajenga sekondari pale kwenye kata ya Kinondoni. Lakini kata ya Tandale yenye primary school zaidi ya tatu, lakini hatuna secondary school. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, nimezungumza na ndugu yangu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimezungumza na meya wa Kinondoni kwamba swala hili wanaweza wakalipatia ufumbuzi, na mimi nitalisemea na nitaomba viongozi wangu wa mkuu wa mkoa pamoja na katibu waweze kutusaidia Tandale ipate secondary school yake. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tunapitiwa na mito mikubwa. Eneo letu hili kijiografia, zaidi ya 60% ya wakazi wetu wanakaa mahala mito inapopita. Nataka nikushukuru na kukupongeza sana kwa uamuzi wa serikali kutoa fedha dola za Kimarekani milioni 120 kwenda kujenga Bonde la Msimbazi. Mto Msimbazi unakwenda kujengwa kupata unafuu kwa wananchi wetu wasiweze kupata mafuriko. Hivyo miji ya Kigogo, miji ya Magomeni, Mzimuni pamoja na Nasifu wanakwenda kufaidi kazi ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi kwa wingi sana. Kule katikati ya maeneo ya kata ya Kijitonyama, kata ya Makumbusho, kata ya Ndugumbi, kata za Magomeni, tuna matatizo ya mafuriko. Halmashauri ya manispaa inajitahidi lakini uwezo wake ni mdogo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais utupe nguvu, kama ni nguvu ya kifedha, nguvu ya kitaalamu, ili wananchi wetu wale wakata hizo hapo katikati waondokane na matatizo ya mafuriko. Mimi nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini haya yanawakilisha taswira ya Kinondoni ilivyo, na hivyo nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kukueleza haya. Mungu akubariki, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, ukiangalia ukurasa wa 63 mpaka wa 69 wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 na 2025 inaelezea barabara na madaraja. Kwa niaba ya wenye ilani, naomba uniruhusu nimkaribishe Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, asalimie kwa dakika 2. Katibu Mkuu wa Chama, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa
Kinondoni oye! Bado sijasikia. Kinondoni oye! Dar es Salaam oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu Makala, Mheshimiwa Balozi wa Japan Tanzania, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ifanye nini? Mheshimiwa Rais, nami kwanza nishukuru kwa kupata fursa ya kusalimu. Mheshimiwa Rais, utakumbuka kwamba na mimi nilipata bahati ya kuhudumu wilaya ya Kinondoni kwa dhamana mlionipa ya ukuu wa wilaya. Mradi huu unaozindua leo ulianza na uliwekewa jiwe la msingi siku wakati mimi nipo na nikiwa miongoni mwa watendaji na viongozi ndani ya wilaya hii. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kazi mlioifanya na mnayoendelea kuifanya Kinondoni ni kubwa sana. Miundombinu ya wilaya ya Kinondoni imeboreshwa kwa kiwango kikubwa na kwa muda mfupi na kwa gharama ambazo zinaonyesha dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kutatua changamoto za wananchi. Mheshimiwa Rais, leo unazindua barabara ya urefu wa kilomita 4.3 inayoanzia Moroko kwenye mataa au makutano ya Moroko mpaka makutano ya Mwenge. Mheshimiwa Rais, unazindua barabara hiyo ikiwa inaunganisha sasa barabara ya njia nne kuanzia katikati ya Posta kwenda mpaka Tegeta ndani ya majimbo wilaya mbili, wilaya ya Ilala na wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kipande ambacho kilikuwa kimebakia kutokuwa na njia nne ndicho sasa unahitimisha kukizindua na kufanya sasa barabara yote kuanzia Posta mpaka unafika Tegeta kupitika kwa njia nne, na hivyo kurahisisha sana usafiri wa wana Dar es Salaam, lakini kuondosha jamu au foleni kwa maeneo ya mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu na mimi nimehudumu hapa, niseme kidogo. Hii barabara imejengwa sambamba na barabara nyingi sana ambazo zitailisha na kuifanya Kinondoni na Dar es Salaam kupunguza sana msongamano wa magari. Mheshimiwa Rais, mmetoa fedha nyingi kupitia mradi wa DMDP ambazo zimekwenda kujenga barabara nne tena kwenye barabara ya Shekilango kuanzia upande wa Morogoro kuja Morogoro Road kuja upande wa hii barabara ambayo leo unaizindua. Na hii maana yake imeenda kupunguza foleni kwenye barabara ya Sam Nujoma ambayo na yenyewe ilikuwa inachukua magari kwenye barabara ya Mandela kuja Mwenge, na hivyo kuwafanya watu wanaoenda maeneo mengine ya Dar es Salaam na hasa ya upembezoni mwa bahari kwenda bila kuwa na msongamano. Mheshimiwa Rais, huu ndio utekelezaji wa kweli wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi wa miundombinu hii unaonyesha dhamira ya dhati ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake, kama alivyosema mshereheshaji kwenye ukurasa ule wa 63 mpaka 78, ambapo ndani yake tumebeba ahadi mbalimbali za utekelezaji wa ilani kwa wananchi zinazojielekeza kwenye eneo la miundombinu ya madaraja, ya barabara pamoja na miundombinu ya barabara unganishi. Mheshimiwa Rais, kazi inayofanyika si ndogo. Hii barabara unayoenda kuizindua kwanza si tu barabara, bali ina miundombinu ambayo inasaidia sana kuondosha maji kwenye maeneo ambayo huko nyuma yalikuwa yakikabiliwa na changamoto kubwa sana ya mafuriko, na ambalo lilikuwa tatizo kubwa sana kwa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, chini ya hiyo barabara kuna mfereji ambao mimi nina uwezo wa kutembea nikiwa nimesimama. Mfereji mkubwa sana ambao changamoto yote ya maji kwenye maeneo ya pembezoni mwa barabara, na hasa kwa rafiki yangu mstahiki meya kwenye mtaa wake mmoja unaitwa Bwawani, ambao ulikuwa una wakazi zaidi ya 6,000, lakini eneo lile lilikuwa mvua ikinyesha wakazi wake wote wanaenda kuhamia kwake au kuhamia kwa majirani kutafuta makazi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, pale mmejenga kilomita 6, mmejenga mifereji na imejengwa miundombinu inayokwenda kupokelewa na hii ya barabara hii kubwa unaoenda kuizindua leo, ili kuondosha kero ya maji na mafuriko kwa wananchi wa Dar es Salaam. Nani kama Rais Samia? Nani kama CCM? CCM oye! Mheshimiwa Rais, mimi nilitamani niseme mengi kwa sababu mengi nayajua, nilishiriki wakati yanaendelea kutekelezwa, lakini sasa nimepewa jukumu la kutenda ndani ya Chama cha Mapinduzi. Itoshe tu kukupongeza sana wewe pamoja na serikali unayoiongoza kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi inayoendelea ni kubwa, na Mheshimiwa Rais, nilipenda angalau uende mpaka pale Mwenge hivi. Pale Mwenge miaka miwili mitatu ukipita pale ilikuwa ni shida. Leo ukipita pale utafikiri upiti ndani ya eneo ambalo lilikuwa ukipita utafikiri huko kwenye kipande cha jalala. Hongera sana pia mkuu wa mkoa pamoja na uongozi wa serikali ya Dar es Salaam kwa namna mlivyoendesha zoezi zuri la usafi jana, na zoezi hilo liendelee kweli kweli, kwa sababu linaijengea heshima Dar es Salaam, linajengea heshima na hadhi ya jiji hili la kibiashara. Asante sana, asante sana.
Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kukamilika kwa salamu kutoka kwa wadau mbalimbali, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimwalike Injinia Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS, aweze kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara hii ya kutoka Morocco hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 ambaye baadaye utaifungua rasmi. Mtendaji mkuu, Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa ya mradi wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo sehemu ya Morocco hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 ambayo hivi punde utaifungua rasmi. Mheshimiwa Rais, upanuzi wa sehemu hii ya barabara ya New Bagamoyo una lengo la kupunguza msongamano wa magari mengi yanayoingia na kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ili lengo hili la kupunguza msongamano wa magari litimie na magari yaweze kutembea bila kusimama simama, usanifu wa barabara hii umezingatia kupunguza idadi ya maingilio ya moja kwa moja kwenye huduma mbalimbali zilizo karibu na barabara kama ilivyofanyika kwenye awamu ya kwanza iliyojengwa ya Mwenge hadi Tegeta. Upanuzi wa sehemu hii ya barabara ya New Bagamoyo, yani Morocco hadi Mwenge yenye kilomita 4.3 ni awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza kukamilika kati ya Mwenge hadi Tegeta Kibaoni ambayo ina urefu wa kilomita 12.7 ambayo pia imejengwa kwa fedha za msaada kutoka serikali ya Japani kupitia wakala wa ushirikiano wa kimataifa wa serikali ya Japani wanaojulikana kama Japan International Cooperation Agency, yani JICA. Awamu hiyo ya kwanza ilikamilika mwaka 2015 na hivyo awamu zote mbili zinafikisha kilomita 17 kutoka Morocco hadi Tegeta Kibaoni. Awamu hii ya pili pia inafadhiliwa na serikali ya Japani kwa fedha za msaada kupitia JICA kwa jumla ya yeni za Kijapani bilioni 3 na milioni 782 sawa na shilingi bilioni 71 milioni 858 za Tanzania. Aidha, serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechangia kwa kutoa msamaha wa tozo mbalimbali stahiki katika utekelezaji wa mradi ambayo inahusisha uhamishaji wa miundombinu pamoja na fidia yenye jumla ya shilingi bilioni 8.2. Mheshimiwa Rais, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi huu ulifanywa na kampuni ya Ingerosec Corporation ya Jamhuri ya Japani kuanzia tarehe 30 Juni 2016 na kukamilika tarehe 23 Oktoba 2018 kwa gharama ya yeni za Kijapani milioni 198,547 sawa na shilingi bilioni 3 milioni 772 na laki 393. Kulingana na usanifu, barabara imejengwa kama ifuatavyo. Barabara imepanuliwa kwa kujenga njia nne zenye upana wa mita 3.5, mbili kwenda kila upande. Aidha, katika barabara hii kumetengwa eneo lenye upana wa mita 9 kwa ajili ya mradi wa mabasi ya usafiri wa haraka BRT. Eneo hili lipo katikati ya barabara mbili ambazo ni mbili mbili kuelekea kila upande. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa njia za waenda kwa miguu pia na njia za magari za kuingia na kutoka kwenye majengo yaliyopo pembezoni mwa barabara, yani service road, zenye upana wa mita 4 na mabega ya mita 1.5 pia zimejengwa. Lengo la service road hizi ni kupunguza maingilio ya moja kwa moja kwenye makazi na biashara mbalimbali kutoka barabara kuu ili kupunguza msongamano kama ilivyoelezwa hapo awali. Aidha, kumewekwa mitaro ya maji ya mvua na makaravati yamejengwa kuondoa maji katika eneo la barabara. Kumewekwa pia taa na alama za barabarani za kuongoza magari zimewekwa katika makutano 9 ya barabara hii. Matabaka ya barabara hii, yani pavement layers, yamejengwa kama ifuatavyo. Tabaka la msingi la barabara limejengwa kwa simenti iliyochanganywa na udongo imara lenye unene wa milimita 300. Tabaka la msingi la chini, yani base course, limejengwa kwa lami nzito inayojulikana kama dense bituminous macadam lenye unene wa milimita 200. Tabaka la kati limejengwa kwa zege la lami, yani asphalt concrete, lenye unene wa milimita 50, na tabaka la juu limejengwa kwa zege pia la asphalt concrete lenye unene wa milimita 50. Na maeneo ya makutano ya barabara ambako magari yatasimama kwa muda yamejengwa kwa lami iliyochanganywa na simenti inayojulikana kama semi flexible pavement ili isiharibike na mafuta au oili za magari pamoja na pia kuto kubonyea na kutengeneza rutting. Aidha, vituo vya mabasi vimejengwa kwa zege ili kuzuia uharibifu kutokana na mafuta au oili vinavyoweza kumwagika kutokana na magari yanayoegesha pale, hasa mabasi. Mheshimiwa Rais, mkandarasi wa mradi huu ni muungano wa kampuni mbili ambazo ni Nippo Corporation na Dai Nippon Construction kutoka Japani, ambao wamejenga barabara hii kwa gharama ya yeni za Kijapani bilioni 3 na milioni 370 sawa na shilingi bilioni 64 na milioni 30 za Tanzania. Muda wa utekelezaji wa mradi huu ulikuwa ni miaka miwili. Kampuni inayosimamia kazi za ujenzi ni Ingerosec Corporation pia kutoka Japani kwa gharama ya yeni za Kijapani milioni 198,547,000 sawa na shilingi bilioni 3 milioni 772 na laki 393. Mheshimiwa Rais, kuhusu taarifa ya utekelezaji wa mradi, mkandarasi alianza kazi rasmi tarehe 18 Aprili 2019 na kukamilisha ujenzi wa mradi huu tarehe 31 Agosti 2021. Kuhusu ajira, Mheshimiwa Rais, mradi huu ulitoa ajira 550. Kati ya hizo asilimia 98 ni za wazawa na asilimia 2 ni wataalamu kutoka nje ya Tanzania. Aidha, mradi pia umetoa mafunzo kwa watumishi wa fani za uhandisi na wahitimu wa uhandisi kutoka vyuo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Injinia Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS, kwa taarifa yake mbele ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Yamamura Naofumi, mwakilishi mkuu wa JICA Tanzania, aweze kutoa maelezo ya JICA hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Yamamura, karibu sana.
Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Mwigulu Nchemba, Minister of Finance and Planning, Honorable Professor Makame Mbarawa, Minister of Works and Transport, Honorable Amosi Makalla, Dar es Salaam Regional Commissioner, Engineer Joseph Mulongo, Permanent Secretary, Ministry of Works and Transport, District Commissioners in Dar es Salaam Region, Engineer Rogatus Mativila, Chief Executive of TANROADS, His Excellency Goto Shinichi, Japanese Ambassador of the United Republic of Tanzania, Mr. Ogawa Yasuhiro, Project Manager, Nippo Dainippon Joint Venture Contractor, Mr. Fujio Mitsugu, President Supervisor, Angelosec Corporation, Project Consultant, distinguished guests, ladies and gentlemen, Habari za mchana. It is my great pleasure and honor to say a few words on behalf of Japan International Cooperation Agency, JICA, at today's grand opening ceremony for the project for widening New Bagamoyo Road Phase 2, the Morocco-Mwenge stretch. JICA has been working hand in hand with the government of Tanzania to tackle the challenges of Dar es Salaam's infrastructure for over 40 years now. The first infrastructure project in Dar es Salaam is the building of Selander Bridge in 1980s. In these years, JICA collaborated with the government of Tanzania in implementing many road projects in Dar es Salaam, including the rehabilitation of roads around Kariakoo area, the Central Business District, Kawawa Road, Mwenge Tegeta Road, Ali Hassan Mwinyi Road, just to mention a few. And more recently, as well or as we all know, the latest of such collaborative efforts include the construction of the first flyover in Tanzania, namely Mfugale Flyover at Tazara. The flyover, the first of its kind in Tanzania, was opened to the public in September 2018 and has improved traffic flow quite significantly along the once heavily congested area. Today, we are going to add yet another page to this long-standing history of cooperation and relationship between our two friendly countries of Tanzania and Japan. The widening of the new Bagamoyo Road, along with the new BRT line in the future, is a vital trunk road connecting Dar es Salaam with the northern part of Tanzania. The road doubled its traffic volume over the last 10 years. The expansion of the road was thus necessary for facilitating logistics and securing people's mobility. JICA is delighted to be part of this endeavor in solving this challenge for the development of Dar es Salaam in particular and Tanzania as a whole. Honorable President, the project for widening of New Bagamoyo Road Phase 2 has improved road condition and also secured smooth and safe traffic flow, thereby benefiting the residents of Dar es Salaam and northern Tanzania. The positive effects of the project are briefly described as follows. Through widening the section between Morocco intersection and Mwenge intersection, average travel speed during the morning, noon, and evening has increased from 3 kilometers per hour due to congestion to around 40 kilometers per hour, thereby greatly shortening travel times. The shortening of travel times will reduce transportation costs in terms of fuel and time. Traffic capacity will increase from the current some 830 vehicles per hour per lane to 1,740 vehicles per hour per lane. Increasing transport capacity on the road will improve the level of convenience of transport in Dar es Salaam. Days of inundation will improve from the current some 30 days per year to zero. Through securing regularity of passenger and goods distribution, access to the center of Dar es Salaam and port facilities will be improved, thereby contributing to the social and economic vitalization of Tanzania. Completion of the project will make it possible to separate vehicles traveling at the standard speed from slower vehicles, thereby ensuring safe and smooth traffic flow. Through stabilizing access from surrounding farm areas to markets, the stable transportation of goods will be secured, thereby leading to lower transportation costs and contributing to stable prices. New Bagamoyo Road links Dar es Salaam to northern parts of Tanzania. Widening of the road will contribute to economic development of the north and help rectify poverty differentials in that region. Because of these features, I'm sure the new road will be another model of high-quality infrastructure that is the foundation of inclusive development for people living in Tanzania. The project for widening of New Bagamoyo Road is part of the measures to decongest Dar es Salaam city. Honorable President, I recall that the Honorable Mwalimu Nyerere said, if real development is to take place, the people have to be involved. The new Bagamoyo Road project is a materialization of his words.
I would like to stress the project is a collaboration between Tanzania and Japan. Without the efforts of the Tanzanian side, the project could not have succeeded. By using this occasion, I would like to congratulate the government of Tanzania and Tanzanian workers who, in collaboration with Japanese contractors, built the project for widening of New Bagamoyo Road Phase 2 that is being officially opened today. It was also the Tanzanian workers who built the first flyover in Tanzania, in the Mfugale flyover, a model of high-quality Japanese infrastructure. With the project for widening of the New Bagamoyo Road Phase 2, we strongly believe the capacity of the Tanzanian workers has greatly been enhanced. Last but not least, I would like to request the government of Tanzania to provide necessary permits and grant in a timely manner for future projects. It is reiterated that your prompt action is indispensable for timely completion. Moreover, in order to ensure the long-term sustainability of such achievements, TANROADS is asked to have sufficient manpower and funding to conduct regular maintenance of the new road. To conclude my remarks, I would like to make an assurance JICA will continue to support the self-help efforts of the government of Tanzania in promoting the social and economic development of the Tanzanian people. With our vision of leading the world with trust, we are committed to taking the lead in forging bonds of trust among people and among countries across the world for a free, peaceful, and prosperous world. I thank you very much for your attention. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha mwakilishi mkuu wa JICA nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako na kwa faida ya Watanzania, kwa ufupi sana, naomba nichukue nafasi hii niwahabarishe Watanzania yale ambayo yalikuwa yanasemwa na mwakilishi wa JICA nchini Tanzania. Kwanza, anashukuru kushiriki katika hafla hii ya ufunguzi wa barabara hii ya Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3. Pili, anazungumzia JICA imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na serikali ya Tanzania katika kutatua changamoto ya miundombinu ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Na ametolea mfano mradi wa kwanza kabisa ni ule mradi wa ujenzi wa daraja la Selander katika miaka ya 1980. Lakini pia amezungumzia kukamilika kwa upanuzi wa barabara ya Morocco Mwenge kutapunguza muda wa safari asubuhi, mchana na jioni kutoka spidi 3 kwa wakati wa mchana mpaka kufikia spidi 40 kwa saa. Pia amenukuu msemo wa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama ifuatavyo. Anasema, ili tupate maendeleo ya kweli ni lazima tuwashirikishe watu. Upanuzi wa mradi wa Morocco Mwenge umethibitisha hilo kwa kuwa sehemu ya ushirikishwaji wa watu kama ambavyo imeelezwa na mtendaji mkuu kwamba 98% ya wafanyakazi ilikuwa ni Watanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ameshauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itoe vibali vya kazi kwa wataalamu kutoka Japani kwa wakati, hasa katika miradi ijayo, ili kuweza kuikamilisha miradi hiyo kwa wakati. Mwisho kabisa amemalizia kwa kueleza kauli mbiu ya JICA ambayo anasema wao kauli mbiu yao inasema tutaongoza dunia kwa uhakika, na katika hili basi yale yote ambayo walikuwa wameyapanga yataendelea kutekelezwa kwa uhakika. Mheshimiwa Rais, inawezekana ikawa sio tafsiri rasmi, lakini ni yale ambayo kwa kiasi kikubwa amekuwa akiyazungumza, na ninaamini Watanzania watakuwa wamepata yale ambayo Mheshimiwa Yamamura ameyaeleza. Baada ya maelezo ya mwakilishi mkuu wa JICA Tanzania, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa ninayo heshima nimkaribishe Mheshimiwa Goto Shinichi, balozi wa Japani nchini Tanzania, aweze kutoa maelezo. Mheshimiwa Balozi, kwa heshima na taadhima, karibu sana. Naomba tumshangilie, na yeye anakwenda kuzungumza Kiswahili kurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo makofi kidogo. Tanzania oye! Asanteni sana, naomba tumsikilize Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Amosi Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mhandisi Joseph Malongo, Katibu Mkuu wa Ujenzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mbalimbali. Mhandisi Rogatus Mativila, Mtendaji Mkuu wa TANROADS. Mr. Naofumi Yamamura, Chief Representative of JICA in Tanzania, and Mr. Yasuhiro Ogawa, Project Manager, Nippo Dai Nippon Joint Venture. Mr. Mitsugu Fujio, Resident Supervisor, Angel Sec Corporation. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. It is a great pleasure for me to attend today's grand opening ceremony of the project of widening New Bagamoyo Road Phase 2, the Mwenge Morocco stretch. It is also a great privilege for all of us to receive Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, as a guest of honor. Today's ceremony is even more special because we are only a few days away from the 60th anniversary of independence of Tanganyika. In fact, after the independence of Tanganyika in 1961, the government of Japan immediately recognized your sovereign state and sent a special envoy to the independence ceremony. So this year is also the 60th anniversary of our two countries' bilateral relations. Ever since, the government of Japan has always been committed to support Tanzania's national development agenda in various sectors, including improving of the transport infrastructure. In recent years, Japan has paid attention to Tanzania Development Vision 2025, as well as the recently announced third National Five-Year Development Plan, FYDP3. The government of Japan has historically supported Tanzania's efforts for road construction all over the country. Since 1963, the government of Japan has supported the government of Tanzania in solving transportation problems in the city of Dar es Salaam by constructing many roads, including the major roads. On a number of occasions, Japan has participated in the construction of parts or entire major roads in Dar es Salaam, such as Morogoro Road, Ali Hassan Mwinyi Road, Kilwa Road, Julius Nyerere Road, and a part of Nelson Mandela Road, as well as Selander Bridge. And in October 2018, Mfugale Flyover was opened to the public and dramatically improved traffic situation. Indeed, we can correctly say that Japan has contributed to changing the face of Dar es Salaam city dramatically. This project that we are inaugurating today is a result of another grant from the government of Japan to Tanzania, after we happily witnessed the signing of a contract agreement between TANROADS and Nippo Dai Nippon Joint Venture on 28th February 2019. Today, I'm very happy again to witness the completion of the project.
For this project, the government of Japan provided a grant of up to 3,782,000,000 Japanese yen, approximately $35 million US dollars, to the government of the United Republic of Tanzania. It should be remembered that this phase of the project complements the benefits of widening the road between Mwenge and Tegeta, which was accomplished in the phase one. Japan has been a strong supporter of Tanzania's transportation sector for almost 60 years. This project is another evidence of Japan's ever-present support in Tanzania. This 4.3-kilometer Morocco-Mwenge stretch was constructed as a model of high-quality road infrastructure. It is resilient against floods and provides enough space for cars and pedestrians, and leading to improved safety. The intersection areas were built with special materials that increase the lifespan of the road. Moreover, the state-of-the-art street lights have been installed to create beautiful scenery at night. In this stretch is going to serve as a model for future roads in the city of Dar es Salaam. And I believe, from the viewpoint of capacity building, through this project, many Tanzanian technicians and managers at the workplace have been well trained and successfully improved their capacities. As we celebrate the success of this project, I would like to take this opportunity to reiterate Japan's vision on international cooperation with Africa, and in this case with Tanzania and other East African countries. Japan pioneered International Forum on Africa's Development in 1993 by hosting the first Tokyo International Conference on African Development, TICAD. In the seventh conference, TICAD 7, which was held in Yokohama, August 2019, Japan emphasized the importance of accelerating economic transformation in Africa. Transport infrastructure for people and goods, such as this road that we are opening today, play a significant role in contributing to the economic growth of this country. I would also like to take this opportunity to remind Your Excellency President that the next TICAD 8 will be held in Tunisia next year. Your Excellency, you are warmly welcome, and Japan expects your full participation as we look to strengthen our business partnership with African nations. As an equal partner, Japan promises to provide nation-building support in the areas of social economic development, as well as democracy and governance, in a way that respects the ownership and self-help initiative of African countries through the dialogue based on the TICAD philosophy of ownership and international partnership. Furthermore, taking account of the increasing weight of the Asia and Africa in the world economy and the equivalent significance of maritime and land transportation, Japan has launched and is advocating the initiative for Free and Open Indo-Pacific, FOIP, as an international public goods. FOIP vision acknowledges that the key for stability and prosperity of the international community today is the dynamism created by combining the two continents, Asia, that is rapidly growing, and Africa, that has taken off and possesses huge potential of growth. And the vital transaction in goods and persons between these continents are tightly connected by the two oceans, the free and open Pacific Ocean and Indian Ocean, based upon the rule of law. In other words, FOIP aims to improve the connectivity between Asia, the Middle East, and Africa, through free and open Indo-Pacific and promote stability and prosperity of the related regions as a whole. In this context, the geographical location of the port city Dar es Salaam allows it to play a significant role as a gateway in linking up other neighboring countries, including landlocked countries, with the Indian and Pacific Oceans. Hence, improving transportation capacity in the city of Dar es Salaam means bringing rapid and steady economic growth, not only to Tanzania, but also to other countries in the East African community and beyond. Your Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Mabina Mabwana, before concluding my remarks, I would like to express my sincere appreciation to all Tanzanian and Japanese who have made great contributions to the successful completion of this project, which will further strengthen our friendly and cordial relationship. Last but not least, the project contractor, Nippo Dai Nippon Joint Venture, and the project consultant, Angel Seco Corporation, deserve a special recognition for their outstanding work in constructing this road to the highest standards. I'd also like to thank the government of Tanzania, TANROADS, and JICA for their respective contributions to the project's success. Let's work on the new road to the future, hand in hand. Tanzania, oye! Thank you very much for your kind attention. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumpigie makofi mengi sana sana ya kutosha Mheshimiwa Balozi Goto. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa kifupi kabisa, Mheshimiwa Balozi ameshukuru kwa kuwa sehemu ya ushiriki wa ufunguzi mkubwa wa barabara hii ya Morocco Mwenge siku hii ya leo. Lakini pia ameshukuru kushiriki kuwa nawe kama mgeni rasmi katika sherehe hii. Kubwa zaidi, siku hii ya leo ina kielelezo kwamba bado siku chache Tanzania itafikisha miaka 60 ya uhuru. Pia siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 12 tukifikisha miaka 60 ya uhuru, itakuwa ni siku hiyo hiyo pia ni miaka 60 ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Ameendelea kuishukuru na serikali ya Tanzania kwa mahusiano yaliyokuwepo ya kihistoria, lakini pia amesisitiza na kueleza miradi ambayo serikali ya Japani imeisaidia serikali ya Tanzania hasa katika jiji la Dar es Salaam. Miradi hiyo ikijumuisha ujenzi wa barabara ya Morogoro, ujenzi wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ujenzi wa barabara ya Kilwa, ujenzi wa barabara ya Julius Nyerere na sehemu ya barabara ya Mandela na pia daraja la Selander katika miaka hiyo ya 80. Lakini pia amezungumzia mwaka 2018 kukamilika kwa daraja la Mfugale ikiwa ni sehemu ya kielelezo cha mashirikiano kati ya hizi nchi mbili. Mheshimiwa Balozi ameeleza matumaini yake mengi katika mradi huu wa barabara ya Morocco Mwenge ukiurahisisha usafiri na usafirishaji na ushirikiano ulioko katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Lakini kubwa zaidi amefurahi na anaamini kwamba vijana walioshiriki katika ujenzi huu wa barabara ya Morocco Mwenge utakuwa ni kielelezo cha kukuza maarifa kwa Watanzania wengi, na hapa amewaona, anaona mafundi mchundo pamoja na mameneja katika miradi mingine wakiwa wamekuwa na taaluma mpya. Pia ameshukuru na kushukuru Mheshimiwa Rais na amekualika katika mkutano wa 8 unaitwa TICAD ambao utafanyika mwakani kule Tunisia. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ameeleza furaha yake na pongezi kwa Watanzania na Japani kwa ushirikiano na wa kufanikisha mradi huu, na anaomba mashirikiano hayo yaweze kuendelea kwa miradi ijayo. Mwisho kabisa lakini kwa muhimu, amewashukuru mkandarasi pamoja na mhandisi elekezi kwa kazi kubwa walioifanya, na kazi yao kwa kweli imeonekana. Na mwisho ameshukuru serikali ya Tanzania, TANROADS pamoja na JICA kwa ushirikiano wa kufanikisha mradi huu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, baada ya maelezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Balozi wa Japani nchini Tanzania, kwa ridhaa yako sasa tupate mapumziko mafupi tuweze kumeza mate, na niwakaribishe bendi ya Tot kwa dakika 5 kwa wimbo maalum. Tot Band, karibuni.
We ninaringa mimi mwenzenu, ninaringa mimi mwenzenu, ninaringia taifa langu Bwana ewe ndugu, mimi naringa
Naingia taifa langu,
lile taifa lilojaliwa na Mwenyezi Mungu Baba, kwa kuwa nazo fursa nyingi sana ewe ndugu, mimi naringa
naingia taifa langu,
tukianzia kilimo, Mola yeye
tukianzia kilimo, Mola ametujalia tunayo ardhi ya kutosha
inayoweza kustawisha yeye
inayoweza kustawisha mazao kila aina, tumbaku, korosho na kahawa,
mazao mama hindi ufuta
pamba, mahindi, ufuta,
zinastawi karanga kwetu
inastawi karanga, mbaazi na maharagwe na matunda ya kila aina.
basi we jamii za kunde kunde nazo hata ukipanda ngano
Jamii za kunde kunde, hata ukipanda ngano haizidi pia na mtama.
mpunga uwele muhogo
Mpunga, uwele, muhogo,
pia tunayo madini mengi pia mengi,
pia tunayo madini mengi ya kila aina, ametujalia Maulana.
tuna makaa ya mawe
Tuna makaa ya mawe, Tanzanite ya almasi, uranium nayo dhahabu,
yeye jamani,
mafuta, gesi na vito vya thamani.
wetueleze vivutio tulivyo navyo Tanzania, tunazo hifadhi za wanyama, mbuga na misitu ile ya asili,
Mabanga mabonde ya ajabu,
kwani wanyama kila aina wanapatikana humo. Kuna tembo, nyati na vifaru, twiga, mbogo, sokwe, nyumbu.
simba, mamba na swala, chui.
Kifika Serengeti kule yeye ahengo
Ukifika Serengeti, Ngorongoro na Mikumi, Manyara, hifadhi ya Nyerere,
Tarangire na Katavi nako weru
Tarangire na Katavi, hifadhi ya Makali, mtawakuta wanyama hao.
neema hiyo, neema hiyo, neema.
Himaya wa Tanzania,
Nendeni Zanzibari kule kuliko mji mkongwe,
nendeni Zanzibari, kuliko mji mkongwe, mkaone makumbusho yetu.
pia na fukwe nzuri sana yenye upepo yenye
Pia na fukwe nzuri yenye upepo mwanana, fukwe ile ya bahari Hindi.
neema hiyo, neema hiyo, neema.
Himaya wa Tanzania,
Nendeni Bagamoyo nako
nendeni Bagamoyo, ziliko fukwe za Saadani, mkaone maajabu yake.
tuna mito na maziwa pia tunayo pia
Tuna mito na maziwa, pia tunayo bahari, bahari yetu wa Tanzania.
nao mlima mrefu sana nao barani we
Na mlima mrefu barani Afrika, ule mlima Kilimanjaro.
neema hiyo, neema hiyo, neema.
Himaya ya Tanzania.
Tunakaribisha watalii, tunakaribisha watalii wa ndani na nje. Tunakaribisha watalii, tunakaribisha watalii wa ndani na nje. Tanzania kuna matata,
Yeye ng'ara we, yeye ng'ara we, ng'ara Tanzania.
Tanzania ng'ara,
Ng'ara ng'ara marafiki yo,
Tanzania ng'ara,
ng'ara Afrika ya Kati, ng'ara ng'ara kwa majirani yetu, ng'ara ng'ara kwa marafiki wetu, ng'ara ng'ara kusini, ng'ara Afrika yote.
Tanzania ng'ara, Tanzania ng'ara, Tanzania ng'ara, Tanzania ng'ara, Tanzania ng'ara.
Mama Samia ng'ara we, Samia Suluhu ng'ara, yeye ng'ara we, yeye ng'ara we, ng'ara we Samia. Samia Suluhu ng'ara we, Samia Suluhu ng'ara, yeye ng'ara we, yeye ng'ara we, ng'ara we Samia.
Asante. Asante sana, makofi mengi sana kwao Toti Band. Tunawashukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya burudani hiyo, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, atoe maelezo ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na Watanzania kupitia hadhara hii katika viwanja hivi vya Chuo cha Ustawi wa Jamii Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, kabla sijatoa maelezo mafupi kuhusu barabara hii, ninaomba nimwakaribishe hapa mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ili asalimie kwa dakika 2, halafu tuendelee na ratiba kama ilivyopendekezwa. Karibu sana.
Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, Bunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya miundombinu, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, awali ya yote tukushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa ujumla kwa kushuhudia mradi wa upanuzi wa barabara kutoka Mwenge kwenda Morocco. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunatoa shukurani zetu za dhati na kuipongeza serikali unayoiongoza pamoja na watendaji wako wanaokusaidia kazi zako kwenye wizara hii husika. Tumeridhishwa na mwenendo wa serikali ya kwako, jinsi unavyotoa fedha na kile ulichokuwa umeahidi mbele ya Watanzania kinaonekana kwa macho. Mheshimiwa Rais, serikali imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni wizara ambayo inapata fedha nyingi kutoka serikali na inaleta kwa wananchi kutekeleza miradi ya maendeleo. Tulipitisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania karibu trilioni 4.7 zimetolewa na serikali yako kwa ajili ya kufadhili miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, Bunge limejiridhisha na miradi ambayo inatekelezwa na serikali. Serikali inatekeleza miradi mingi. Hapa tupo Dar es Salaam, lakini si Dar es Salaam peke yake ambako kuna miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali yako. Karibu kila pembe ndani ya nchi yetu miradi mingi inatekelezwa. Juzi Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifanya ziara kwenye mikoa mitano na alipita kwenye mkoa wa Katavi. Alishangazwa na maendeleo ambayo yamefanywa kwa kiwango kikubwa sana. Saizi unapotoka hapa Dar es Salaam mpaka Katavi huwezi kukuta barabara ya vumbi. Hizo ni jitihada za serikali ambazo zinafanywa. Lakini miradi ni mingi ambayo inatekelezwa na serikali. Tumeshuhudia upanuzi wa barabara ambazo zinafanyika hapa Dar es Salaam. Jana tulikuwa kwenye upanuzi wa barabara kupitia BRT kule eneo la Mbagala. Tumeona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na serikali Na miradi hiyo inaonekana kwa wananchi. Hata wale ambao walikuwa wakisema maneno ambayo ni tofauti wanaona aibu kwa sababu vinaonekana kwa macho. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Kamati ya Bunge inaridhishwa na Bunge kwa ujumla na mwenendo mzima wa mtiririko wa fedha zinazotolewa na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tukuahidi Bunge litaendelea kusapoti serikali pale ambapo mtaomba maombi maalum kwa ajili ya kuongeza fedha. Sisi kama Bunge tutatoa idhini kuidhinisha serikali kwa sababu tunaona hiyo miradi jinsi inavyofanya kazi. Tunakupongeza sana wewe na wasaidizi wako kwa kazi kubwa inayofanywa, na tunaipongeza serikali ya Japani ambayo imetoa msaada kwa serikali ya Tanzania, lakini yanatolewa haya kwa sababu una mahusiano mazuri na hawa wafadhili. Tunakushukuru sana na tunakupongeza. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wa kamati yetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Shinichi Goto, Balozi wa Japani nchini Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Yamamura, Mwakilishi Mkuu wa JICA nchini Tanzania, Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Suleiman Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu na wajumbe wote wa Kamati ya Miundombinu mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Mhandisi Joseph Malongo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa mamea wa halmashauri ya jiji na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote tena natumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika shughuli yetu hii muhimu ya kihistoria. Napenda nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe ya ufunguzi rasmi wa barabara ya New Bagamoyo awamu ya pili sehemu ya kutoka Morocco mpaka Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3. Tunafahamu una shughuli nyingi, lakini umetenga muda wako kuja kuungana na sisi katika jambo hili letu muhimu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kuwa kupitia vyombo vya habari vilivyopo mbele yetu utaongea na wananchi wote wa Tanzania hususan wa mkoa wa Dar es Salaam waliohudhuria katika sherehe hii. Jukumu langu ni kukaribisha kufungua rasmi barabara hii iliyokamilika kujengwa, lakini kabla sijafanya hivyo, ninapenda nitumie nafasi hii kueleza machache kuhusu mradi huu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo Road awamu ya pili sehemu ya kutoka Morogoro mpaka Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 ni mwendelezo mkakati wa serikali ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Ufunguzi wa barabara hii ya Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 umeleta faraja kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, kwani utatatua kero ya msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Hili ni jambo la shukurani na pongezi kubwa kwako binafsi na serikali yetu ya awamu ya sita unayoongoza kwa ufuatiliaji wa karibu katika utekelezaji wa mradi huu kuwezesha ambao leo umewezesha barabara hii kukamilika kwake. Mheshimiwa Rais, ikumbukwe kuwa kero